Let me a better amen. Okay, you're trying.
Umejaribu.
Let me hear a real amen. I see some of you are scared.
Naona wengine bado mnaogopa.
Don't be afraid.
Usiogope.
When you're in the house of God, you are in the house of your daddy.
Unapokuwa kwenye nyumba ya Bwana, upo kwenye nyumba ya baba yako.
So you have the freedom to express yourself.
Kwa una uhuru wa kujielezea.
So please, one more time. Hallelujah.
Sema haleluya.
Amen.
Amen.
So far, I'm enjoying my stay in Dar es Salaam.
Mpaka hivi leo ninafurahia kukaa kwangu Dar es Salaam.
I'll be giving you updates every day.
Na kwa nikukupa kuwajulisha kila siku.
And so far today, I was spoiled by your leaders. They took me out.
Leo nimevurugwa vurugwa kidogo na viongozi wenu walinitoa out, walinipeleka nje.
But today I didn't have fish.
Lakini leo sikupata samaki.
I got something better.
Nimepata kitu ambacho ni bora zaidi.
I will not say it, but it was so good.
Sitasema, lakini ilikuwa kizuri sana.
Because when you say it, some people say, hey, are you still saved?
Naposema watu wengine watashangaa, bado umeokoka wewe?
Do you eat that?
Unakula hicho kitu?
Yeah, so anyway, some of you are suspecting.
Kwa hiyo wacha nisiseme. Kuna wengine bado wanaanza kuhisihisi.
But that thing has many good parts, especially the ribs. The ribs are very good.
Lakini na vitu vingi sana especially mbavu. Mbavu ni nzuri sana.
Amen. So that's where the servants of God took me. We had a good time.
Nimekuwa na wakati mzuri sana.
Amen.
Amen.
And of course, I have updates from home. They are doing fine and they are greeting you.
Kwa hiyo nina habari kutoka nyumbani, wanaendelea vizuri na wanasalimu.
I'm preparing for this week.
Nimejiandaa kwa ajili ya wiki hii.
The Holy Spirit, I've been asking God, you know, where do you want us to go?
Nimekuwa nikimwomba Mungu, nikimuuliza anataka twende wapi.
I prepared. I have notes.
Nimejiandaa, nina maandishi, ujumbe ulioandaliwa.
But since Sunday, all my notes, the Holy Spirit has ignored.
Lakini toka nimekuja hapa Roho Mtakatifu ameipuuza hiyo.
I'm serious. I have prepared for this for over 1 month.
Nimeandaa kuhusu hili kwa mwezi mmoja takribani.
Somehow I feel disappointed because I had planned.
Wengine wanaweza wakasema kwa sababu nilikuwa na mpango.
Do you know, like I have a clear package progressing from day to day.
Nilikuwa na kitu kilichojaa kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
But all of it has been ignored.
Lakini vyote ndio Mtakatifu ameviacha.
And I have to obey because, you know, if you ever stand somewhere to minister without the Holy Spirit,
Paswa nitii kwa sababu kusimama sehemu kwa Mungu bila Roho Mtakatifu
that's what they call a disaster sermon.
ndio wananchi wanaita janga.
If it has never happened to you, I pray it will never happen.
Kama haijawahi kukuta na kuombea isikukute.
But it has happened to me many times.
Lakini mimi imenikuta mara nyingi na sipendi.
And I don't like it. So I've been asking God, you know, where do you want us to go?
Kwa nikimwomba Mungu nikimuuliza nataka twende wapi,
And I feel as if I'm seeing something.
ninahisi kama ninaona kitu.
So I'm preparing for this.
Kwa nikajiandaa kuhusu
And today I'm going to lay a foundation.
leo naenda kuweka msingi
And for the next days, we'll be going in that direction.
na siku zinazofuata tutaenda kwenye uelekeo huo.
And today I want us to talk about what I've called the spirit of sonship.
Leo nataka niongee kuhusu tunaitwa roho ya uwana.
Spirit of sonship.
Roho ya uwana wa kuwa mwana.
And I believe that's where we are going. Let's see.
Ninaamini huko ndiko ambako tunaelekea.
I will see. By 3 days' time, I will know whether it was me or the Holy Spirit. I can't.
Kwa siku tatu ndani ya siku tatu tunaona kama ilikuwa ni mimi ama ni Roho Mtakatifu.
But Romans 8 verse 14,
Lakini Warumi sura ya 10, sura ya 8 mstari wa 14,
it says, for as many as are led by the Spirit of God,
kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu
they are the sons of God.
hao ndio wana wa Mungu.
For you have not received the spirit of bondage
Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa ile iletayo hofu,
again to fear, for you have received the spirit of adoption.
bali mlipokea roho ya kufanywa wana,
Aha. Say that again. The spirit of adoption. How have they called it?
roho ya kufanywa wana.
Wow, I like the Swahili translation.
Penda tafsiri
Whereby we cry, Abba, Father.
ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba.
I want us to pray. Lift up your right hand and speak to God.
Tuombe, nyuma mkono wako wa kuume.
Father, we ask you to minister to us by your Holy Spirit.
Baba, tunakuomba utuhudumie kwa Roho wako Mtakatifu, tupe neno.
Give us a word.
Speak to our spirit.
Nena na mioyo yetu.
Let our lives not remain the same again.
Maisha yetu yasibaki kama yalivyokuwa.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
So the Bible is calling us sons of God,
Kwa Biblia inatuita wana wa Mungu,
but it puts a small condition.
lakini inaweka masharti fulani.
It says we need to be called,
Inasema kitu cha kwanza tunapaswa tuitwe,
but number two, be led
lakini kitu cha pili inabidi tuongozwe Kwa hiyo unaweza kuandika andika kuitwa na kuongozwa.
by the Spirit. So you write, right. You write called and led. That's how you become a son.
Ndipo utafanyika kuwa mwana.
Now, when I talk about son, I don't want you to be troubled about gender.
Ukiongea kuhusu kuwa mwana, sitaki uangalie kuhusu jinsia,
You know, in the Bible, gender is not an issue.
kwa sababu kwenye Biblia swala la jinsia sio kitu cha muhimu sana, sio kitu cha muhimu kwenye neno, ni cha muhimu kwenye dunia tu.
It's only an issue in the world. When I was coming through your airport,
Nilipokuwa nikipita hapa kwenye uwanja wa ndege, wakaniuliza maswali mengi: jina lako, taifa wako, jinsia yako.
they asked many questions, you know, your name, your nationality, your gender. Yes, I have to say I'm a male.
Mimi niseme mimi ni wa kiume,
I don't know how important this is to them.
sijui ni ya muhimu kiasi gani kwao, lakini nikahisi vitu vingine vingi.
And then I feel many other things. Then the other day, the policeman asked you your Kabila. I thought,
Kwa siku nyingine polisi akamuuliza Mr. David, kabila lako.
I said, what?
Tuna nini tena hii?
Why?
Kwa nini?
Is it relevant?
Je, inahusiana na kitu gani?
Does it matter?
Kama inajalisha nini?
So the world is amazing.
Kwa dunia inastaajabisha.
Some time back, I was in Cameroon.
Wakati mwingine huko Kichaima nilikuwa Cameroon,
I was in the northern part of Cameroon called Garoua.
kwa sehemu ya kusini na kaskazini inaitwa Ilairo.
Like when you reach Douala, that is their financial capital.
Ukifika Douala ndio mji wao wa fedha.
You have to fly for 3 hours to reach Garoua.
Upande ndege kwa masaa 3 ufike sehemu inaitwa Garoua,
Garoua. Among the Fulani people, they're called Fulani.
na watu wanaitwa Fulani.
And those people, they all speak French
Wote hao wananena Kifaransa
and Fulfulde, their language.
na hicho inaitwa French lugha yao.
Now, me, I am a Ugandan from one of the deep villages in Uganda.
Mimi natokea Uganda, kutoka kwenye vijiji vya ndani.
So I'm there.
Kwa hiyo niko hapo,
These people, because they see me, I look like them, they think I'm a Cameroonian.
hawa watu kwa sababu wananiona ninaonekana kama wao, wanafikiria mimi nitokea Kamerun.
So I would be going through the market and they would be talking to me in Fulfulde.
Kwa naenda sokoni, naanza kuona wanaongea kwa lugha yao ya kule,
Fulfulde is like Amharic, like those languages of the Ethiopians.
kweli kama lugha cha Amharic hicho, lugha za Waethiopia.
I look at them and I'm like,
Na mimi naangalia tu, siwezi hata nikafikiria,
I like it. And they couldn't differentiate.
hakuweza kutofautisha.
They are deceived by my skin.
Wanadanganywa na ngozi yangu, wanafikiria mimi ni Mkamerun kama wao.
They actually think I'm a Cameroonian. After I had known my way around, I spent there like a month.
Nilikaa huko kama mwezi mmoja,
I was not even walking with my ID.
hata sikutembea na kitambulisho changu, nilikuwa nikitembea tu na kunisalimia, na mimi nikitabasamu.
I was just walking. And they would greet me. Even me, I would smile. You know, let me warn you, when you go to a new place,
Ngoja nikuone ukienda eneo jipya, kitu cha kwanza tabasamu bila kukoma, nakwambia,
number one, keep smiling. I'm telling you. Because that's a language, universal language.
kwa sababu ni lugha ya kimataifa, hauwezi ukakosea kutabasamu.
You can't go wrong with a smile. You know, some of you, when you go to a place, you are afraid, you're timid.
Unapoenda kwenye nchi na haya unaogopa, wewe tabasamu tu, hata kama ni Kichina wewe tabasamie tu.
No, smile. Even Chinese, they smile. I'm serious.
Na maanisha hivi,
They have small eyes, but they smile.
wana vimacho vidogo lakini wanatabasamu.
So when they smile, the eyes disappear completely.
Kwa hiyo wanapotabasamu macho yanatokomea kabisa, hayaonekani,
Because the smile hides the eyes.
kwa sababu tabasamu inaficha macho, lakini wanatabasamu.
But they smile. Everybody, Americans, even the Taliban, they smile.
Wamarekani ama Taliban huko wanatabasamu.
So when you're there, just keep smiling.
Kwa hiyo unapokuwa wewe endelea kutabasamu tu, utapata chochote unachokipata taka.
You can get whatever you want. Now that's it. That was the tip.
Hiyo ilikuwa ni kupa ndani yetu.
So the people in this world are worried about gender.
Watu wanaogopa sana, wanaangalia kuhusu jinsia, lakini Katika roho.
But in the spirit, Gender does not matter.
Jinsia haijalishi.
Actually, when they say son, they are not referring to a boy.
Wanaposema mwana, mtoto wa kiume, hamaanishi mvulana.
In the Bible, sonship is an office.
Kwenye Biblia uwana ni ofisi, amina,
It is a position that makes you a heir.
ni sehemu ambayo inakufanya kuwa mrithi.
So when they say you're sons of God, they're actually positioning you to inherit.
Wanaposema nyinyi ni wana wa Mungu, wanakuweka wewe kurithi.
That's why you don't mind whether you are a lady or a gentleman.
Ndio maana wala hawajali wewe ni mama au mwanaume, kiroho wewe ni mwana, mtoto wa kiume, haunielewi.
Spiritually, you are a son. You don't understand. I say spiritually, you are a son of God.
Kiroho wewe ni mtoto wa kiume wa Mungu, na kufanyika mwana
And once you become a son, then you are in a position to be a heir.
upo kwenye nafasi ya kuwa mrithi.
You are next in line for succession.
Wewe ni unaofuatia kwenye mstari kwenye kurithi,
Because the spiritual operates as a kingdom.
sababu ya kiroho inatenda kazi kama ufalme.
So the Bible says, for as many as are led by the Spirit of God,
Kwa Biblia inasema kama kwa wote wanaongozwa na Roho Mtakatifu,
they are sons of God.
hao ni wana wa Mungu.
For you have not received the spirit of bondage
Kwa sababu hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu,
to fear again, but you have received the spirit of adoption.
bali mlipokea roho ya kufanywa wana.
So we are children of God, but we are sons of God.
Kwa sisi ni watoto wa Mungu, lakini ni wana wa Mungu.
Now, when you become a son, you have got a certain level of respect.
Unapofanyika kuwa mwana, umetafuta kiwango fulani cha heshima,
You're honored the way your father is honored.
unaheshimiwa vile ambavyo baba yako anaheshimiwa,
You are honored as a son.
unaheshimika kama mwana,
You have taken after your father.
umechukua baada ya baba yako.
Now, this verse doesn't say we are born sons,
Sasa mstari huu hausemi tumezaliwa tukiwa wana,
but it says we are adopted.
lakini nasema tumefanywa kuwa wana.
And this adoption means we are being made.
Kwa kufanywa huku inamaanisha tumetengenezwa.
God himself is our father now.
Mungu mwenyewe ndio baba yetu. Sasa
We have the DNA of daddy.
tuna DNA ya baba yetu.
Now, before I go further, I want to read another, maybe two more verses, then I can begin ministering.
Kabla sijaenda mbali, nisoma mistari mingine miwili nianze kuhudumu.
In Psalms chapter 2,
Zaburi sura ya 2.
talking about gender in heaven,
Nataka kuzungumzia jinsia mbinguni.
one day Jesus was preaching and he told people
Mmoja Yesu alikuwa akifundisha akawaambia watu kwamba mnapoenda mbinguni,
that when they go to heaven, okay, that there's a life after, going to heaven.
kwamba kuna maisha baada unapoenda mbinguni.
And then some people wanted to disapprove him.
Watu wengine wakataka kumkosoa, akasema, Yesu, una hakika kuna mbingu?
They say, Jesus, are you sure there is heaven? He said, of course.
Akasema hakika.
Then they say, how about this?
Akamuuliza, hebu jinsi gani kuhusu hili?
In our village,
Kijijini kwetu kulikuwa na mwanamke
there was a woman. She got married to her husband.
akaolewa na mwanamume,
Husband, after some time, died.
yule mume baada ya muda akafa, akaolewa na mume mwingine wa pili, yule naye akafa, akaolewa na mume wa tatu, naye akafa,
She got married to a second one. That one also died. She got married to a third one. That one also died. She got up to the seventh one.
akaolewa mpaka na wanaume saba,
And the seventh one also died.
na yule mwanaume wa saba naye akafa.
Now, when she goes to heaven,
Sasa atakapoenda mbinguni mwanamke, nani atakuwa mume wake?
who will be her husband? Because they were all her husbands.
Kwa sababu wote wamekuwa mume wake,
They knew they had Jesus cornered because he must find an explanation.
walijua wameshatega, sababu lazima wapate maelezo.
But for me, when I was reading that verse,
Ni kwa mimi nilipokuwa nasoma mstari huo,
even before I go to Jesus' answer,
hata kama sijapata jibu la Yesu,
my question is, what was wrong with this woman?
swali langu lilikuwa mwanamke alikuwa na shida gani?
Like, she's killing every person, and people were still getting married.
Anamuua kila mtu na bado tu anataka kumuoa, bado alikuwa anaenda.
They were still going. The seventh went and he knew the other had died, and he went and he also died.
Yule wa saba ameenda, anajua wengine wamekufa, akaenda naye akafa pia.
But anyway, Jesus said it doesn't matter.
Lakini Yesu akasema haijalishi,
In heaven, there is no marrying, there is no being married, there is no male, there is no female.
mbinguni hakuna kuoa kuolewa, hakuna kiume wala kike.
And I think they were not satisfied
Fahamu hawakuridhika, kwa sababu aliendelea kuuliza.
because they kept asking. But the spirit of sonship, the Bible says in Psalms chapter 2,
Zaburi sura ya 2
verse 7 says, I will declare the decree.
mstari wa 7 anasema, Nitaihubiri amri.
The Lord has said to me, "You are my son.
Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu,
This day I have begotten you."
ni hivi leo nimekuzaa.
Now he says something important in verse 8.
Anasema kitu cha muhimu mstari wa 8, uniombe
"Ask of me, and I shall give you the heathen for your inheritance,
na nitakupa mataifa kuwa urithi wako
and the utmost parts of the earth for your possession."
na miisho ya dunia kuwa milki yako.
Now, this one is also an adopted son, because he has said, "Today I make you my son."
Huyu pia amefanya kuwa mwana kwa sababu anasema leo nakufanya kuwa mwana wangu.
They are talking about us.
Anazungumzia kuhusu sisi.
Today you are my son.
Leo wewe ni mwanangu, nimekuzaa.
I have begotten you. Okay, let's look at Romans.
Tuangalie Zaburi, Warumi,
Then Romans, then chapter 4, then I can get some time to talk a little bit. You know,
Warumi sura ya 4.
sometimes when you're preaching, you need even to read some verses.
Wengine una nini, unapohubiri unapaswa usome baadhi ya mistari.
Some people will be saying, "You mean the other pastor from Uganda? The one who doesn't read the Bible?"
Wengine watasema yule mchungaji wa Uganda ambaye hasomagi Biblia.
So today I want us to read the Bible. Are you ready?
Kwa lazima tusome Biblia. Uko tayari?
Okay, Romans chapter 4.
Warumi sura ya 4.
Let us begin with oh, did I say Romans? I'm sorry. Let's read Galatians. Galatians.
Tusome Wagalatia.
Now, I told you another chapter, I'm opening another one. Another book, I'm opening another one. Okay, so Galatians 4 says, verse 1, "Now I say
Mstari wa kwanza unasema, lakini nasema ya kuwa mrithi
that the heir, as long as he is a child,
wakati wote awapo mtoto
nothing from a servant,
tofauti na mtumwa,
though he is Lord of all, but is under tutors and governors until the appointed time by the Father.
angawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na Baba.
Even so, we, when we were children,
Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto
were in bondage under the elements of the world.
tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia.
But when the fullness of the time was come, God sent forth his Son, made under the law, to redeem them that were under the law, that we might receive the adoption of sons.
Hata ilipowadia utimilifu wakati, Mungu alimtuma mwanaye ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kuwaokoa hao walio chini ya sheria, ili tupate kupokea haki ya wana.
Son. I can go on and talks and refers to the church,
Biblia inaongea na kurudia kwenye kanisa,
refers to us as sons of God.
inatuelezea sisi kama wana wa Mungu, na kuna sababu nzuri tu,
And there is a good reason. Because the Bible operates on principles.
kwa sababu Biblia inatenda kazi katika kanuni,
And for us, in order to inherit the kingdom,
na kwa sisi tuweze kurithi ufalme
we need to qualify.
inabidi tuwe tukuze
The first qualification, we need to be sons.
utukufu wa kwanza, lazima tuwe wana.
Actually, in John 1:12,
Kwenye Yohana sura ya kwanza mstari wa 12,
it says, as many as received him,
na wale wote waliompokea
he gave them authority to become sons of God.
aliwapa uweza wa kufanyika wana wa Mungu.
Now, that verse is important.
Kwa hiyo mstari wa muhimu, watu wengi hauelewi.
Many people don't understand it. It doesn't say as many as received them, he made them sons.
Alisema wote waliopokea aliwafanya kuwa wana,
He gave them authority to become.
anawapa mamlaka ya kufanyika.
That means they have power. If they want, they can become.
Inamaanisha wana nguvu ili wakitaka watakuwa,
Or if they don't, they can stay.
kama hawataki wanaweza wakabaki walivyo,
But they have a right if they want.
lakini wana haki kama wanataka.
So those who are born again, who received him, the Bible doesn't say they became sons.
Kwa wale waliookoka ambao wamepokea yeye, Biblia haisemi walifanyika kuwa wana,
The Bible says they got authority to become.
inasema walipata mamlaka ya kufanyika.
So that means in our journey, in Christianity, it is only teaching us to use our authority.
Anasema katika safari yetu
Basically, That's what we are doing now.
Hatufanyiki kutoa mamlaka, hicho ndicho ambacho tunakifanya sasa.
Teaching the church to use their authority,
Kufundisha kanisa kutumia mamlaka yao, kuelewa nafasi zao na kuzitumia.
to understand their position and use it. And the more you grow, the stronger you become.
Na unapoendelea kukua unakuwa na nguvu zaidi.
Now, in Galatians has said, a heir, when he's still a child, does not differ from a slave or a servant.
Wagalatia anasema mrithi anapokuwa bado ni mwana, anapokuwa bado ni mtoto, tofautiane na mtumwa.
He is the heir.
Yeye ni mrithi sawa.
The Bible has said he is the owner of everything,
Biblia inasema yeye ni mmiliki wa kila kitu,
but he is like a slave.
lakini ni kama mtumwa,
He is being controlled in his own inheritance.
anadhibitiwa katika urithi wake mwenyewe.
I want to give you an example.
Nataka nikupe mfano.
Like sometimes you may have like a work at home,
Kama wakati mwingine unaweza kuwa na kazi nyumbani ama unasaidia nyumbani, mtu anasaidia nyumbani,
a house help, somebody helping at home, maybe a shamba boy or a cleaner or a house girl.
mfanyakazi wa ndani au anayesafisha ndani ama house
And you have children and they are watching TV.
na una watoto na wanaangalia TV.
When they are watching TV, the servant is telling them,
Wanapoangalia TV, mtumishi yule mtumwa mfanyakazi anamwambia hawezi kuangalia TV,
you cannot watch TV. You have to watch from this time to this time.
lazima uangalie kutoka wakati huu mpaka muda huu.
After that time, all of you, you go.
Wakati mwingine wenyewe wote wanaondoka,
They all respect the servant, although they are the children.
wanamheshimu yule mtumwa wakati wao ni watoto
And they are the owners.
na wenyewe ni wamiliki, lakini kwa sababu ni watoto bado, yule mtumishi anawadhibiti, anawaambia hamwezi kukaa hapo, kaeni kwenye sakafu, na wanakaa kwenye sakafu.
But because they are children, the servant controls them. He even tells them, you can't sit there. All of you sit on the floor. They sit on the floor. Tells them when to wake up and when to sleep.
Anawaambia msiamkeni,
Now let me tell you the funny part.
wacha niwaambie ambacho kinachekesha kidogo.
When the daddy comes home and they hear pee, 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 or mommy, pee, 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 the servant will run, switch off the TV, hide in the kitchen.
Baba anaporudi na kusikia honi ya gari ama mama anapiga honi, yule mtumishi atakimbia, anazima television, anajificha jikoni.
The children will run after him, hide in the kitchen.
Watoto watakimbilia baba au watakipata yule mtumishi na wajificha jikoni.
You find the children hiding with the servant
Ndio wale watoto wanajificha na mjakazi wa ndani, kwa sababu hawajui bado wao ni kina nani.
because they don't know yet who they are. When they grow up,
Wanapokuwa
even if they hear you horning, pee, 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 they remain in the sitting room.
hata wakisikia wanapiga piga honi huko nje, wataenda kukaa kwenye kiti.
They say, isn't that daddy's car?
Huyo ni baba anakuja gari, fungua geti.
Hurry, open! Nobody will go to open.
Hakuna atakayeenda kufungua.
I am watching something important. I can't go to open.
Ninaangalia kitu cha muhimu, siwezi kwenda kufungua geti mimi.
They are still watching.
Bado wanaangalia TV.
They have grown up.
Wamekuwa
They are now taking possession of what is theirs.
sasa, wanachukua umiliki kwa kile ambacho ni chao.
The same in the church.
Hivyo hivyo kanisani, unapokuwa bado ni mdogo, unadhibitiwa,
When you are still young, you are controlled. You operate in fear.
unafanya kazi katika kichwa ama hofu.
Actually, the number one indicator is fear.
Kitu cha kwanza kinachoashiria ni hofu,
And the Bible has also said bondage.
na Biblia inasema kifungo.
In bondage, you're bound by the elements, by the law, by people's opinion, by religion.
Ndani ya kifungo umefungwa na vitu na sheria na mawazo ya watu na dini, lakini unapokuwa unakataa, hutaki tu,
But when you grow up, you refuse. You just don't want. You believe this is mine.
unaamini hiki ni cha kwangu. Kwa bahati mbaya, watoto, baadhi ya watoto
Unfortunately, some children, they become tall, but they are not growing up.
wanakuwa warefu, lakini kwenye akili hawajakuwa.
I don't know if you know what I mean.
Sijui kama unaelewa ninachomaanisha.
I'm not talking about Tanzania.
Sizungumzia hapa Tanzania, nazungumzia kwa kwetu Uganda.
I'm talking about in Uganda. There are very many big babies.
Kuna watu watoto wakubwa watu wengi,
Like the man grew up,
lakini kama mwanaume amekuwa, baba alikuwa tajiri
the father was rich, and he wants by force to get what his father has.
na anataka kwa lazima apate kile ambacho baba yake anacho.
So you find him with a machete.
Kwa unamkuta akiwa na panga refu,
Say, Mzee, today I will kill you.
anasema leo nitakuua.
Why?
Kwa nini?
I need my property.
Nataka mali yangu.
And Mzee say, you would rather kill me.
Mzee anasema bora uniue, sitakupa.
Ah, I will not give it to you. And he said, I will kill you.
Anasema nitakuua.
So you find that the son has a machete.
Kwa unakuta yule mwana ana upanga, anataka kumuua baba yake.
He wants to kill his father. And the father said, you would rather kill me.
Na baba anasema ni bora uniue, sitakupa.
I will not give it to you. But that is Very contrary.
Lakini hiyo ni kinyume.
All of you who are parents who are here, you know what I mean.
Kila ambaye ni mzazi hapa mnafahamu ninachoelewa.
The goal of every parent
Dhumuni la kila mzazi
is to work for their children.
ni kufanya kazi kwa ajili ya watoto wao.
So how can you work for them?
Kwa unawezaje kufanya kazi kwa ajili yao?
Buy all these houses for them,
Ukanunua nyumba zote hizi kwa ajili yao,
buy all that land for them, buy all those cars for them, and then you refuse to hand them over.
ukanunua ile ardhi yote kwa ajili yao, ukanunua magari yote yao kwa ajili yao, alafu unakataa kuwapa.
I think you now know the reason.
Nafikiri sasa hivi unaelewa sababu.
They are not yet.
Bado hawajakuwa,
They are big babies.
ni watoto wakubwa.
You know the moment you give him the car.
Unajua, unapompa gari tu,
First of all, he will go to the other place, buy all these blinking lights,
cha kwanza ataenda kwenye maeneo mengine, atanunua yale taa zinazowakawaka sana, anaziweka mbele na nyuma.
put them in front and behind. He'll then go by the other place where they sell machines.
Ataenda kule anaponunua atachukua spika kama hii, ataweka kwenye buti la gari, atachukua buti ataweka mbele.
He'll get speakers like this, put in the back. Get another one, put in the front. Some place, I think some people replace the engine to put these things.
Kuna watu watatoa injini waweke spika.
Have you ever passed by a young person playing music in a car?
Umewahi kupita kwa mtu ambaye mdogo anasikiza gari
And you're wondering if they have eardrums or not.
na unauliza kama wana magoma na sio wanayo hawana.
Nothing. Boo, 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 boo.
Piga kelele namna hiyo.
You begin feeling for him. You are outside.
Wewe uko nje lakini unasikia.
So you know, when you give him your money,
Kwa unajua unapompa fedha zako
he's not going to pay the workers.
hataenda kuwalipa wafanyakazi, ataenda kwenye klabu ya usiku.
He's going to the nightclub. You know that the day you hand over the land, he is not responsible enough.
Unafahamu kwamba utakapompa ardhi wala haujihusishi cha kutosha,
So even if the property is his, you are refusing to hand it over.
hata kama mali ni ya kwake, unakataa kumkabidhi.
I think some people understand where I'm going.
Hii kuna watu wanaelewa ninachomaanisha.
How many of you are feeling where I'm going?
Wangapi mnahisi napoelekea?
So now you know why sometimes God is reluctant.
Unajua kwa nini wakati mwingine Mungu ana sita sita?
It's not like you don't cry.
Sio kwamba hataki, sio kama unalia, lakini bado ana shaka kama unalia kweli ama una hakika uko tayari kwa ajili ya baraka.
You cry, but he doubts. So you're crying, but are you sure you're ready for the blessing? Like he's wondering, can your refrigerator be full of food and you fast?
Lakini kama anajiuliza, kwani friji inaweza ikajaa chakula na ukafunga?
No, God is the wonder. He's not sure.
Mungu anajiuliza, hana hakika, hana hakika
He's not sure whether you can have chicken, beef, and all these cookies, and then you fast.
kama utakuwa na kuku, nyama ya ng'ombe na mapishi yote haya na ukaweza kufunga,
Or you fast like this gentleman who is a pastor, tomorrow I'm fasting.
ama utafunga kama huyu mtu ambaye anasema mchungaji, nafunga kesho.
So you fast from breakfast to lunch.
So atafunga kuanzia wakati wa kinywa chakula cha asubuhi mpaka kwenye mchana.
So he says, from breakfast I'm fasting. Then lunchtime, I am breaking the fast.
Anasema kutoka asubuhi wakati wa chakula cha mchana ninafungua.
Then I'll fast after lunch.
So baada ya chakula cha mchana nitafunga tena.
God wants to be sure.
Mungu anataka awe na uhakika.
Now I can show you a verse.
Naweza kukupa mstari.
Let me show it to you. Today I promise to read for you some verses.
Ngoja kwa leo nimekuahidi nitasoma mstari.
Let me show you a verse in the book of John,
Kwanza nikuonyeshe mstari kwenye kitabu cha Yohana sura ya 2.
chapter 2. And you see what Jesus did.
Tutaona kile ambacho Yesu alifanya.
The Bible says,
Biblia inasema
verse 23,
mstari wa 23,
that now when he was in Jerusalem at the Passover,
hata alipokuwa Yerusalemu kwenye sikukuu ya Pasaka,
in the feast day, many believed in his name
watu wengi waliamini jina lake
when they saw the miracles he did.
walipoziona ishara zake alizozifanya.
Look at verse 24. But Jesus did not commit himself to them because he knew all men.
Lakini Yesu hakujiaminisha kwao, kwa kuwa aliwajua wote,
What did you just say? Aliwajua.
aliwajua.
I don't understand much Swahili, but I know that one.
Sielewi mstari sana, lakini nafahamu hilo neno.
They say, Jesus, you are number one. He said, are you sure?
Sema Yesu wewe ni wa kwanza kabisa. Anasema una hakika?
Me, I will die for you.
Sema nitakufa kwa ajili yako, niko tayari.
In fact, I am already dead. Just say,
Akasema
You say, okay, amen.
sawa, amen.
You say, oh, you're in the spirit.
Sema katika roho, endelea hiyo.
Keep it up. Aliwajua.
Have you seen that verse?
Umeona huo mstari?
That's a serious verse.
Hiyo mstari wa muhimu sana.
People believed in him, but he did not commit himself to them.
Watu walimwamini, lakini hakujiaminisha kwao.
Huh? You see, as a son, you have to prove that you have grown up.
Unaona, ukiwa mwana lazima uhakikishe kwamba umeshakuwa
And then everything will be yours.
na kila kitu kitakuwa chako.
Now, in Psalms it has said, Psalms chapter 2, it says, "You are my son.
Sasa kwenye Zaburi sura ya pili imesema, wewe ni mtoto wangu,
Today I have begotten you."
leo nimekuzaa.
Then it adds a word.
Na inaongezea neno, niombe chochote
Ask of me, and I will give you the nations for your inheritance.
na nitakupa mataifa kuwa urithi wako,
I will give you the ends of the earth to be your possession.
nitakupa miisho ya dunia kuwa milki yako.
Now, he said, "You're my son."
Sema wewe mwana wangu, kinafuata nini?
What follows? Ask of me.
Niombe.
Now there he's talking about your prayer life.
Sema naomba kuhusu maisha yako ya maombi.
He's saying one proof that will show to me that you have grown up
Anasema uhakikisho pekee utakaoonyesha kwamba umekuwa ni maombi yako, maisha yako ya maombi.
is your prayer life. You are my son, ask of me.
Wewe ni mwana wangu, niombe.
So I know my time is running, but I have four things I want to teach you today.
Kwa muda wangu unakimbia, lakini na vitu vingi nataka kufundisha leo na vitakusaidia
And they will help you to see if you are matured or if you want to mature, how you can do it.
kuona kama umekomaa ama bado unataka kuona jinsi ambavyo unafanya mature.
But the day you mature, it is the Father's pleasure to give you the kingdom.
Ni siku ambapo utakomaa, ni furaha ya Baba kukupa ufalme.
Ni furaha. Let me tell you, a proud father.
Ngoja nikwambie, mimi ni baba.
A proud father is a dad who knows that his kid is very responsible.
Baba anayejivunia ni yule ambaye anajua mtoto wake ni mtu wa kujiwajibisha,
He doesn't even drive.
hata aendeshi.
He said, "My son, drive me."
Anamwambia mtoto wangu niendeshe.
He's so proud to sit behind because he knows that even if he sleeps, the son will not say, "Is he sleeping?"
Anajivunia kukaa nyuma, kwa sababu hata akilala mtoto amelala, atasema amelala, niongeze spidi spidi 180.
180. Then when you wake up, you're already in Mwanza. You're like, "My son, did we come by airplane?"
Unapoamka tayari tumefika Mwanza, sema mtoto wangu tumekuja kwa ndege.
Say, "Mzee, I was driving."
Sema baba, nilikuwa naendesha mimi.
He knows that even if he sleeps, the son will still drive carefully.
Anafahamu hata akilala mtoto ataendesha kwa makini.
He can send him and give him all the money.
Anaweza kumtuma akampa fedha zote.
Every proud father, the child knows the bank account, he knows the ATM PIN.
Kila baba anayejivunia mtoto anajua ATM account na password zake.
Now, I don't want now to provoke you,
Sitaki niwachokoze sasa,
because some of you, even your wife,
kwa sababu wengine hata mke wako
the PIN, you change it every day.
password unabadilisha kila siku.
No, let me tell you.
Wacha nikwambie,
I was seated with somebody in a bus one day,
nilikuwa siku moja nimekaa na mtu kwenye basi
and he wanted to open his phone.
na akataka kufungua simu yake.
I've never seen such a password.
Kuona hiyo kuona password.
He did like this.
Alifanya hivi, akashusha, akapandisha, akateremsha.
It's what?
Nikasema nini hiki?
How can you remember that part?
Unawezaje kukumbuka password hiyo?
How many days do you take to cram?
Siku ngapi ulichukua kuikaribisha hiyo?
What? Just looking for what is in the phone.
Nini iko kwenye simu?
Like, what are you hiding?
Kitu gani unakificha?
You see, you measure the value of something by the size of the padlock.
Unaona, unapima thamani ya kitu kwa password iliyopo.
When you say huge padlock, then you know that there is a bank.
Unasema kama kufuli ni kubwa, unajua kuna benki.
But if you are looking like a toilet,
Lakini kama unatembea na kama unatembea kwenye kufuli unaweka kwenye mlango wa choo.
like the toilet, you just put something like so that you know, like dogs will not go over.
Kwenye choo unaweka kakitu kama kitu.
But you will not.
Unajua tu kuna dawa, hamna atakayeingia ndani.
But you will not bring a padlock like the size of this.
Lakini hautaleta kufuli kubwa kama hivi ukaweka kwenye mlango wa choo.
What are you hiding?
Unaficha nini?